Ya kamera tupo tayari na Mr. Movich hapa. Kwa uchache tunataka tuzungumzie mchezo wa Young Africa jioni ya leo dhidi ya Al Ahly. Kwanza kabla hatujazungumza mengi, unazungumziaje mchezo wa leo wa Young Africa dhidi ya Al Ahly?
Mchezo ni mgumu of course kwa sababu Al Ahly ni timu kubwa, lakini wanakutana na Yanga ambaye pia ni timu kubwa. Kwa hiyo kwa namna moja au namna nyingine mechi inaweza ikawa ni ngumu, lakini itaamuliwa kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans kwa namna maandalizi yake ambavyo ameyafanya, namna ambavyo wachezaji wake walivyokuwa committed kwa ajili ya kuwapa matokeo. Tumetoka kupoteza mechi ya kwanza, kwa hiyo tunaingia kwa attention kubwa tofauti na Al Ahly. Al Ahly tayari ana pointi 3 na yuko ugenini, kwa hiyo atahitaji kutunza pumzi za kwenda kule Cairo, na sisi tunahitaji kufungua booster yote. Kwa hiyo leo ni either Al Ahly afungwe na Yanga au Yanga mfunge Al Ahly.
Mara ya mwisho Al Ahly na Yanga anacheza kwenye ardhi ya Tanzania, matokeo yalikuwa 1-1. Goli la Young Africa linafungwa na Nadir Cannavaro.
Ilikuwa 1-1.
1-1.
1-1, yes.
Mchezo wa mwisho ulikwisha kwa sare ya goli 1-1 hapa. Ni miaka 6 sasa imepita toka mchezo huo umemalizika. Leo ni mchezo mwingine. Unazungumziaje? Kwa wakati mwingine historia huwa inafanya kazi.
Yes.
Kuelekea mchezo wa leo wa Young Africa, unauzungumziaje hali ya vikosi vyote viwili vya Al Ahly na Young Africa, ukiachana na kwamba timu zote mbili zipo kwenye top 5 ya kugombania nani atakuwa timu bora Afrika?
Yes.
Kwenye tano bora Young Africa yupo, Al Ahly yupo. Unazungumziaje aina ya vikosi vya leo?
Yani kwa ufupi ni kwamba Al Ahly akikutana na Yanga mechi inakuwa ni dume, lakini Yanga aga anaupiga mwingi. Haijalishi Yanga atapoteza kama ilivyokuwa kule Cairo, lakini alionyesha kwamba yeye ni timu ya design gani. Mchezo wa leo Al Ahly anakutana na Yanga ambayo nao pia imekamilika. Alikutana na kina Kamusoko, amekutana na kina Niyonzima, leo hii anakuja kukutana na kina Pacome, anakuja kukutana na kina Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo kwa ujumuisho wa vikosi hivyo, namna ambavyo timu zote mbili zimewekeza, unakuja kuona ni radha ya mpira ambayo itakuwa ni poa, yani iko vizuri kweli kweli. Kwa namna hiyo nikiangalia Al Ahly wana wachezaji ambao ni wazuri na sisi Yanga tuna wachezaji ambao ni wazuri. Kwa hiyo itakuwa ni vita ya walimu, nani ambaye wachezaji wake wataenda kuingia katika mfumo na kufuata kile ambacho mwalimu amekifanya. Lakini kwangu mimi nikianza kudana mvua kwa mchezaji mmoja mmoja, bado naipa Yanga nafasi kubwa kwa sababu yuko nyumbani, anaelewa. Yani Yanga kacheza hapa Benjamin Mkapa mara nyingi zaidi kuliko Al Ahly. Kwa hiyo anaelewa pressure ambayo ipo katika uwanja huu. Ni tofauti na sisi ambavyo tunavyoenda away, lakini bado Yanga anaonyesha mchezo mzuri. Kwa hiyo leo kinachohitajika ni matokeo ambayo ni ya pointi 3.
Akiwa na Al Ahly anatumia mguu wa kulia, kiungo wa kati raia wa Mali Aliou Dieng, akiwa anatumia mguu wa kushoto akitokea Young African Dr. Khalid Aucho. Hiyo ni bato nyingine katikati ya kiwanja leo.
Yes.
Unaiona vipi bato hiyo?
Yani leo itakuwa ni box to box midfield battle in the field. Yani ukimzungumzia Khalid Aucho, mchezaji ambaye ana pumzi, anaipa stamina klabu ya Yanga, anaipa uzani mzuri kwenye ukabaji, anamrahisishia kazi mabeki wake wa nyuma, lakini pia amekuwa mtu ambaye ana uwezo wa kupiga pasi zile za haraka kwenda mbele. Dieng mchezaji ambaye ukimwangalia ni kama anafanana na Aucho kuanzia power, urefu, namna ambavyo anakimbia. Kwa hiyo itakuwa ni bato ambayo kiukweli sisi mashabiki wa mpira, ukiondoa Usimba na Uyanga, unaenda kuenjoy kitu ambacho kitakuwa kikubwa zaidi, kwa sababu mpira wa miguu unabebwa na eneo la katikati la uwanja, kwa sababu beki akiokoa lazima atampa mtu wa katikati ili akampe mtu wa mbele akafunge. Lakini na ukiwa unashambuliwa, unapofanya zile counter pressing, unaanza na eneo la katikati kwenda kudaka ile mipira na kublock mipira na kunusa hatari zote. Kwa hiyo ni eneo ambalo watu wengi wataenda kuenjoy, na yule ambaye ataweza kufanya kazi yake vizuri ndio ambaye anaweza kupata kuipa mzani mzuri timu yake.
Percy Tau, Anthony Modeste, Al Malul kwa upande wa El Shenawy goalkeeper, kwa upande wa Al Ahly. Ni mchezaji gani ambaye unamhofia anaweza kawa na madhara zaidi kwa Young Africa siku ya leo?
Leo ninahofia tu mfumo wa mwalimu ambao unaenda kucheza nao. Kusema kwa mchezaji mmoja mmoja ni kama yani sidhani kama Yanga imetoka kwa huko yani swali lako ni zuri, lakini sasa kusema ni muogope mchezaji mmoja unaweza kaa kweli. Tau alikuja kucheza na Simba, watu walitegemea makubwa kwa Tau, lakini Tau mfumo ambao alienda kukutana nao au kumbeba hakuwa yule Tau ambaye Tunasema wow, yani huyu Tao kwamba bwana leo mechi itakuwa ni ngumu. Kwa hiyo hata leo unaweza ukasema anamuogopa mchezaji fulani, labda golikipa wao ni goli mzuri sana El Shaarawy, lakini leo anaweza akafungwa magoli mepesi ukasema bwana imekuwaje? Kwa hiyo mimi naamini timu inabebwa na mfumo na mfumo unabebwa na wachezaji. Kwa hiyo kila mchezaji kama atatoa jasho lake 100%, mimi nawaogopa wachezaji kuliko hata mchezaji mmoja mmoja. Ile ni ile teamwork ndio ambayo inaenda kubeba matokeo ya leo.
Ukiwa kama mwana Yanga kindakindaki, nipe first 11 yako ambayo ungetamani ianze siku ya leo.
Diarra, tunacheza na mfumo wetu ni 4-3-3. Naanza na Diarra, beki wa kulia Yao, beki wa kushoto Lomalisa, katikati naenda na Bacca, naenda na Mwamnyeto kwa sababu ni wachezaji ambao ni warefu na wanaweza kufanya zile blocking za kichwa. Lakini katikati, viungo katikati nafikiri wanafahamika. Viungo katikati anaenda na Maxi, anaenda na Mudathiri, naenda na Aucho. Alafu then watatu wa mwisho kule ina maana Pacome atacheza katika half space, lakini upande mwingine lazima nimweke Jesus Ducapel Moloko kwa namna ambavyo anakuwa na press sana mipira na tunafahamu Al Ahly ni wazuri, yani timu nyingi za Kiarabu ni wazuri sana katika yani wanaenjoy kuzuia, lakini unapopita pembeni kuwatanua ina maana wanaachia space nyingi. Kwa hiyo lazima niende na winga, then katikati pale nitaenda na Musonda. Kwa hiyo ni kikosi changu.
Baada ya mchezo huu unaamini matokeo yatakuwaje dakika 90 baada ya mchezo kamili?
Al Ahly anafungwa goli 2.
Asante kwa takwimu.